عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وروح الأرواح وسر بقائها وعلى آله وصحبه وسلم. Hakika al-Imam ambao kwamba sema si wa zamani bado yupo, kwa ajili Imamu Hakspai uendelea tu yupo, lakini nafikiri wa zamani wa hapa msikitini. Yeye ameambiwa kuzungumza, lakini kalima mukhtasar ambacho kwamba ni chenye faida na sidhani kama watu wametosheka nayo, lakini Mwenyezi Mungu ambarikie. Kwa hivyo mimi ni wa kwanza wa kuzungumza, kisha baada yangu nafikiri kutakuja mwingine. Tuko katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na kila mmoja katika kumtangaza Mtume hushindana ni nani nitamtangaza zaidi kuliko mwingine, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, namna utakavyomtaja, namna utakavyomswalia, namna utakavyomtangaza, yeye yuko mbele kuliko wewe unavomfikiria. Namna utakavyompenda Mtume Muhammad, Mtume Muhammad amekupenda wewe zaidi kuliko wewe unavyompenda. Namna unavomtaja Mtume Muhammad, Mtume Muhammad amekutaja wewe zaidi kuliko wewe unavomtaja. Namna unavomtukuza Mtume Muhammad, Mtume Muhammad amekutukuza wewe zaidi kuliko wewe unavomtukuza. Ila kila mmoja yuaenda na kiwango chake cha kudhihirisha mahaba yake kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad hamu yake yote ilikuwa ni umma wake. Hamu yake yote ilikuwa ni umma wake. Ukisoma tarehe yake kabla ya kuumbwa na wakati alipozaliwa na wakati alipoishi na baada ya kufa na alipokuweko kaburini kwake na wakati wa kufufuliwa na kwa siku ya Kiyama mpaka atakaingia peponi na atakaingia motoni. Ukisoma tarehe ya Mtume Muhammad utamuona Mtume Muhammad hamu yake kubwa ni mimi na wewe. Hamu alokuwa nayo Mtume kwangu, je, ndiyo hamu nilokuwa nayo mimi kwake? Mtume kila siku hukuombea wewe. Mtume kila siku akukumbuka wewe. Je, wewe kila siku wamkumbuka Mtume? Kuna usiku umelala ukamkumbuka Mtume? Sangine twamswalia Mtume, twamtaja Mtume na mawazo yako pengine. Leo utaona tuko katika hadhara za Mtume, lakini mawazo yote, kila mmoja mawazo yako kwake. Wewe uko katika Allahumma salli ala Muhammad, kumbe uko kwenye WhatsApp na Facebook. Zile kwako ni bora kuliko Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mawazo yako pengine, lakini je, kuna usiku umekaa wewe kabla ya kulala kwenye kitanda chako au kwenye msala wako ukasema, mimi leo niko na Muhammad tu, mimi leo niko na Mtume Muhammad tu, mimi leo namuwaza Mtume Muhammad, mimi leo namfikiria Mtume Muhammad kama namna yeye alivyokuwa akikufikiria? La. Ukisoma hadithi za Mtume Muhammad, taeleza kwa ufupi ajili wakati wenyewe ni mfupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika safari zake alikuwa ametoka sehemu za Madina zaitwa Al-Aliya, sehemu za juu. Alipotoka akapitia katika msikiti mmoja wajulikana Masjidu Bani Muawiya, maarufu sasa wajulikana Masjidul Ijaba, uko Madina mpaka leo. Sijui tausia hii ambayo kwamba yafanywa sasa kuwa utabakishwa au utavunjwa, lakini maarufu wajulikana Masjidul Ijaba.
Mtume akaingia katika msikiti kama ule akaswali. Baada ya kuswali Mtume akaomba sana mpaka masahaba wakashtuka, mboni Mtume leo ameomba urefu? Baada ya kumaliza dua yake akawauliza masahaba, je, mwataka kujua mimi alikuwa nikifanya nini? Akamwambia naam ya Rasulullah. Asema mimi alikuwa nikiomba na ilikuwa ni saatul ijaba, nikamuomba Mwenyezi Mungu mambo matatu, akanipatia mawili, moja akanikatalia. Mtume uliomba nini? Umepata saatul ijaba, utaomba nini? Wewe hivi sasa aje Jibrili, aje malaika yote kwako wewe, akwambie hivi sasa ni saatul ijaba, omba utakalo, utaomba nini? Hebu fikiria wewe hivi sasa Jibrili amekuja hapa, amesema haya jamaa, hivi sasa ni saatul ijaba, utakaloomba utapewa. Wewe utaomba nini? Usiniambie, fikiria utaomba nini? Kila mmoja ataomba kwa mawazo yake. Kuna watu wataka pesa, wataomba pesa. Kuna watu wataka wake, wataomba wake. Kuna watu wataka majumba, wataomba majumba. Kuna watu wataka ilmu. Kila mmoja kwa ile shauki yake ataomba analolitaka. Mtume imefika wakati aambiwa saatul ijaba, na twajua mtume wakati wote kwake ni saatul ijaba, hakuna wakati maalumu, lakini ule ni wakati hasa. Mtume aliomba nini? Mtume akawaambia masahaba zake, sa'altu Allaha thalathan fa'atani ithnataini wa mana'ani wahida. Nimemuomba Mwenyezi Mungu mambo matatu, akanipatia mawili, akanikatalia jambo moja. Mambo matatu, sikia mambo matatu aliyoyaomba ni yapi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha pima mahaba yako kumpenda yeye na mahaba yake anayokupenda wewe, ni yapi yako juu? Sa'altu Allaha an la yuhlika ummati bisinina. Jambo la kwanza aloliomba ni hilo, nimemuomba Mola wangu asiwaangamize umma wangu kwa chaka. Amfikiria nani? Umma wake. Umma wake ni mimi na wewe, atufikiria Mwenyezi Mungu asituangamize kwa njaa, kwa chaka. La kwanza. La pili, wasaaltu rabbi alla yuhlika ummati bilgharaq, nimemuomba Mola wangu asiwaangamize umma wangu kwa kuwagharikisha. Kwa nani? Anaombea mimi na wewe katika hizo dua tatu. Asema la tatu, sa'altu rabbi alla yaj'ala ba'sahum bainahum famanaaniha, nikamwomba Mwenyezi Mungu usiwajalie wagombane wao kwa wao, washindane wao kwa wao, wafarikiane wao kwa wao. Famanaaniha, Mwenyezi Mungu akanambia hilo haliwezekani, hilo hutolipata. Lakini na la tatu pia aliwaombea nani? Umma wake. Na dua zake mtume zote alikuwa akiwaombea ummati zake. Je, mimi na wewe tushakaa tukalifikiria hili kwa mtume wetu? Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad asema likulli nabiyyin da'watun mustajaba, kila mtume Mwenyezi Mungu alimpa dua akamjibisha pale pale. Fataajjala kullu nabiyyin da'watahu, kila na mtume akaomba dua yake akafanya haraka kuomba, kila mmoja ataka hili, ataka hili, ataka hili, kwa namna alivyoomba yeye. Akasema nini? Wakhtabatu da'wati li ummati, mimi sikufanya haraka kuomba, mimi dua yangu nimeiweka kuwaombea umma wangu kesho siku ya Kiyama. Kila mmoja alipawa dua yake, kila mtume alipawa dua yake. Mtume Muhammad asema, lakini dua yangu mimi ile ambayo kwamba nimeambiwa ni special, ni khasa, mimi nimewaekea ummati wangu kesho siku ya Kiyama.
Fahiya nailatun man amana minhum la yushriku billahi shay'a. Hiyo dua niloiweka kesho ya siku ya Kiyama itampata kila mmoja ambaye kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu na asimshirikishe. Ni yetu sote hapa duniani atukumbuka, kesho akhira atatukumbuka, na kabla ametukumbuka na baada ametukumbuka. Nani atakayekutukumbuka kama Mtume Muhammad? Sayyidatuna Aisha asema siku moja nimemuona Mtume Muhammad uso una furaha, ametoka naye na furaha, na Mtume kila wakati na furaha, uso wa ng'ara. Sayyidatuna Aisha akasema wacha nimpatilize Mtume Muhammad leo na furaha. Akambia ud'u Allah li, niombea ewe Muhammad, niombea mimi. Mke amwambia mume wake amuombee, niombea, lakini amwambia kwa kuwa yeye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia Allahumma ighfir li Aishata ma qaddamat wa ma akharat wa ma a'lanat wa ma asarrat. E Mwenyezi Mungu msamehe Aisha madhambi aliyoyatanguliza na madhambi atakayokuja baada yake, na madhambi aliyoyafanya kwa siri na madhambi aliyoyafanya. Sayyidatuna Aisha akasema nikafurahi nikacheka mpaka nikaanguka kwenye mapaja ya Mtume kwa furaha. Dua kama hiyo toka kwa Mtume, hebu hivi sasa Mtume atuombee tu hapa, aje atuambie Allahumma ighfir lahum, tosha. Sema nikafurahi. Mtume akamwambia ayasurruki duai ya Aisha, je, dua yangu imekufurahisha? Sayyidatuna Aisha akamwambia wa kaifa la, na vipi ya Muhammad dua yako isinifurahishe? Dua yako kwenye milango ya mbingu yapita tu, haifungiwi. Mtume akamwambia innaha da'wati li ummati ba'da kulli salatin, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Asema hii ndio da'wa yangu, dua yangu na waombea umma wangu kila siku. Kila siku Mtume hutuombea. Je, ni alipokuwa hai tu au mpaka leo? Mpaka leo Mtume hutuombea. Mpaka leo Mtume, tu'radu alayya a'malukum fa in ra'aytu khairan hamidtu Allah wa in ra'aytu duna dhalika istaghfartu lakum. Mpaka leo Mtume hutuombea sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ukisoma tarehe ya Mtume utamuona hamu yake kubwa ilikuwa ni mimi na wewe. Basi leo haya tunaoyafanya kwa haki ya Mtume, hata tukisema kidogo huwa tumeyainua. Tukisema ni kidogo pia tutafute lugha ya chini ya kidogo, sijui ni lugha gani, lakini huwa tumeyainua haswa kwetu sisi wale walompenda Mtume kweli, kina Imamu Ali bin Muhammad al-Habshi wajulikana katika mahaba yao ya Mtume hali ya juu. Asema nini? Wa in kanatil alsunu la tafi biushri mi'shari au swafi dhalika almawsuf. Yeye asema hivyo. Mimi na wewe tukitoka hapa twenda kuangalia vipindi tuseme nini? Mimi na wewe tukitoka hivi sasa twenda kuangalia boli tuseme nini? Mimi na wewe hivi sasa hatulali mpaka saa 8 za usiku tuko kwenye masimu tuseme nini? Mimi na wewe ambao kwamba alfajiri ya leo hatukuswali tuseme nini? Mimi na wewe ambao kwamba tushatia nia kuwa tumechoka, kesho hatutowahi alfajiri tuseme nini? Hawa ni watu ambao kwamba masaa 24 wako na Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wafika hali mpaka wakwambia law ghaba anni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tarfata ainin ma adadtu nafsi minal muslimin. Hawa wasema namna hii, wasema kuwa lau kama Mtume atanighibu tarfata ainin, tarfata aini iwe simuoni Mtume, mimi si hisabu kuwa ni Muislamu. Tarfata aini. Leo mimi na wewe tuna miaka 30, 40, 50. Je, ushamuona Mtume? Ikiwa umemuona sema alhamdulillah, lakini kama hujamuona, kwa nini hujamuona? Sababu nini hujamuona Mtume? Kwa ajili hujampenda kweli.
Ule umpendai kweli kila siku humuona. Ule mwenye mahaba naye kweli unayempenda hakikatani yule kila siku wamuona. Na wengine hutuambia urongo, namuona kwenye kikombe, sio kwenye kisahani, kwenye maji, lakini ule umpendai kweli wamuona. Huyu ulivyokuwa bado hujampenda kweli humuoni, na ukitaka kumuona mpende kweli. Sasa haya tunaoyafanya ni machache katika haki ya Mtume Muhammad, yatakikana tufanye mingi, lakini hatuna la kufanya sisi, ni kuwa twadhihirisha mahaba yetu kwake yeye. Ya Rasulullah, hii ni kiwango chetu na kiasi chetu ambao kwamba twaweza kukifanya. Twakuomba utukubalie na hiki kichache. Sisi ni umma wako ya Muhammad, hatuwezi kukulipa utaikanavo, lakini twadhihirisha mahaba yetu kwa hiki ambacho kwamba ni kidogo, lakini kwako hakitokuwa ni kidogo, insha Allahu taala kitakuwa ni kingi. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya Mtume Muhammad. Ikhwatal imani, tumfikirieni sana Mtume Muhammad, tumsomeni sana Mtume Muhammad, tumfuateni sana Mtume Muhammad. Tukitaka kufaulu katika maisha yetu ni Mtume Muhammad aweko mbele yetu. Leo ulimwengu umeharibika kwa ajili Mtume Muhammad tumemweka nyuma. Mtume Muhammad hatumuwazi tena. Mtume Muhammad hatuwasomeshi tena watoto wetu, hawamjui nani Mtume Muhammad. Lakini ikiwa Mtume Muhammad atakuwa yuko mbele yetu kwa kila lahza, kwa kila dakika, unalolifanya walifanya kwa ajili ya Mtume Muhammad amekwambia ulifanye, basi wallahi tutafaulu katika maisha yetu, wallahi tutafaulu katika uhai wetu. Na mingi ambayo kwamba yametupata mazito, tukirejea kwa Mtume Muhammad yatatuondokea. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad, tanfariju bihi al-kurab, wa tuqla bihi al-hawaij, wa tunalu bihi ar-raghaib, wa husnul khawatim, wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim, wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin lak. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. Poleni kwa kurefusha. Mwenyezi Mungu ajaze khair inshallah.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.